Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema anajibu zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tunavyowaza. Na mawazo ya mwanadamu kwenye moyo wake tutakuja kuangalia huko katikati. Wakati mwingine wala hayakusupport, kwa sababu wewe unawaza kulia, mawazo ya moyo yanawaza kushoto. Wakati asubuhi unasema ni wahi kwenye morning glory, moyo wako unakwambia tuwahi ofisini. Kuna mapigano huku ndani, kuna mawazo mbalimbali ambayo yanapambana huku ndani. Na hayo mawazo kazi yake ni kupambana na nguvu iliyoko huku ndani. Sasa Biblia inasema Mungu zaidi ya unavyoomba, zaidi ya unavyowaza, anaweza kujibu. Kumbe anawezaga kujibu hata kama ukiwa hujaomba, umekaa unawaza, Mungu anaweza kujibu. Hata usipowaza pia Mungu anaweza kujibu. Kwa hiyo usihesabu kiwango au idadi ya maombi uliyoomba, na usihesabu idadi ya mawazo uliyowaza, lakini chunga na kutunza nguvu iliyoko ndani yako, kwa sababu Mungu hatajibu kwa sababu ya idadi ya maombi uliyoomba, wala hatajibu kwa sababu ya idadi ya maneno uliyosikia na mawazo uliyowaza. Atajibu kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yako. Na hiyo ndio ambayo tunaizungumza wiki hii na kushughulika nayo. Hii ni vita, ni vita personal kabisa ya mtu binafsi. Watu wamechoka kumsubiri Mungu. Watu wamefika mahali tunaimba mdomoni, tunaomba mdomoni, lakini huku ndani kumechoka siku nyingi sana. Na kwa staili ambayo watu wengine tumekaa kwenye mazingira ambayo unasikia neno kweli linaingia, unasikia maombi kweli unaomba, unanyanyua midomo unaomba, lakini huku ndani kabisa kumekugomea. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hawatazimia, hawatachoka. Yeye hazimii wala halali, wala yeye hachoki. Wanaomngojea Mungu, wanaomngojea Mungu watapata nguvu mpya. Wana hiyo nguvu, kazi yake ni nini? Imeandikwa hapo. Ni kukupeleka kwa mwendo wa kutembea, kiwango ambacho utatembea lakini hautachoka. Kiwango ambacho utafanya lakini hautachoka. Kwa nini? Kwenye maisha kuna majira na nyakati, kuna vipindi mbalimbali vinapita, na kila kipindi kinakuandaa kwa ajili ya kipindi kingine. Sasa mashambulizi ya adui ni kukupunguzia nguvu ya ndani yako kwenye majira na kipindi ulichonacho, ili usione kipindi kijacho. Lakini atukuzwe Mungu kwa nguvu iliyoko kwenye neno lake. Wao wamngojeao Bwana, wao wamngojeao Bwana, wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Na wiki hii tuko hapa kumngoja Bwana. Kile ambacho atakiachilia ndani yetu, kazi yake ni nini? Ni kutupa nguvu mpya pale ambapo tumeenda kwa hali ya mazoea. Na kanisa liko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tuko kwenye hali ngumu sana ya mazoea. Tunaimba kwa mazoea, tunaomba kwa mazoea, tunaingia ibadani kwa mazoea, tunatoa sadaka kwa mazoea, tunaenda kazini kwa mazoea. Hatuna huku ndani kusikiliza kwamba hivi sasa Mungu anataka nini.